Kweli mapenzi ni upofu, ukiachezea hauoni tena. Nilijitia ukangafu, kumbe sikujua ndo washantema.
Feti.
Abe.
Njoo mara moja shoga yangu.
Kuna nini?
Njoo nawe.
Niambie.
Poa vipi? Kuna kitu nataka nikwambie.
Ubuyu gani tena? Kitu gani?
Maokoto. Njoo ndani kwangu twende bwana haraka haraka.
Jamani.
To hai hai hivi. Kaa huko kwanza.
Mapenzi yanaumiza, yanaumiza, mapenzi yanaumiza.
Niambie.
Katika tembea tembea yangu shoga, nimepata chibebi mpya.
Wewe
Sasa
sikuwezi.
hata wewe uniwezi vipi?
Wewe huyo na yule mzee wako.
Nataka kuanza na yeye. Mzee na wewe. Maokoto shoga.
Umezidi.
Sasa nisikilize. Sasa nataka unisaidie kitu kimoja. Nataka uniwekee ulinzi, nataka nije naye.
Wewe.
Nakuja kupiga story tu. Sasa najua yule mzee mambo yake yule. Asije akafanya kama cha siku ile kuja bila taarifa hapa. Tukaumbuka.
Unajua mwenzio naogopa. Ni karibu hapa ujue.
We naye nitakugea hela. Maana yule kaka ana hela. Ana hela we. Yaani mwakao mwendo wa kuchuna tu.
Sawa. Kwenye hela tena nimekubali.
Hapo tu ninapokupendea shoga yangu.
Umeona eh?
Sasa sikia. Tufanye haraka haraka, mimi nataka niondoke nimfuate yule kaka. Afike. Si unajua yule chibabu yule naye yule.
Sasa hivi atakuja.
Sasa hivi ataingizana na miguu.
Tuondoke bwana.
Sasa shoga yangu, wewe kaa hapa nje. Usisubutu kuingia ndani. Si unalijua lile libabu.
Sawa.
Likifika nipigie simu. Niambie amefika sawa.
Sawa, leo usichelewe.
Sichelewi sasa hivi tu, simu nimemwacha pale kati pale. Poa, poa ina.
Yule naye anataka kuniletea matatizo tu hapa. Na yule mzee wake akija hapa mimi nitamjibu nini? Ah. Basi bwana. Kwa sababu ushoga huu tumeshibana, hakuna namna. Ila akachukua jiko mimi niwashe moto.
Vipi bwana, kuna tatizo?
Subiri, kuna kitu naenda kuangalia kwanza afu nitakwambia.
Unaenda kuangalia?
Eh.
Unaenda kuangalia nini sasa?
Sema kuna shoga yangu mbea mbea, subiri nikamwangalie kwanza afu nitakuja nitakwambia.
Kwa chapu basi.
He, sasa mbona umekuja mwenyewe? Mgeni yuko?
Nimemwacha hapo. Vipi? Yule kibabu hajarudi?
Hajarudi bado. Fuate basi haraka.
Sasa yule mgeni shoga yangu anaona aibu hapa kupita. Kwa tafadhali nakuomba zama ndani mara moja apite.
Anaona aibu?
Eh.
He, anatokea kijijini nini?
Kijijini umeelewa na baba ni handsome boy la maana kijijini. Mimi nimchukue mwana kijiji wa kazi gani? Yule babu mwana kijiji, nimchukue tena handsome boy mwana kijiji wa kazi gani?
Haya. Sawa, ngoja niingie ndani. Ila mimi nitaka kuchemsha chai hapa.
Nao utachemsha tu.
Tunazingua.
Pita haraka haraka.
Yanaumiza mapenzi, yanaumiza, yanaumiza mapenzi, yanaumiza, yanaumiza mapenzi, yanaumiza, yanaumiza mapenzi, yanaumiza. Oh.
Yaani kuna kazi zingine. Da. Itabidi tufanye, sasa utafanyaje? Kwa sababu mambo ya hela. Sasa okay, sio mbaya. Kiangu.
Babe.
Kiangu. Aisha.
Babe.
Mjua mama moja. Unajua mke wangu mimi nimekuita hapa kuna jambo nataka tuzungumze. Ushaelewa? Kwa sababu nadhani nishawahi kukugusia kuhusu kazi fulani hivi. Yaani kuna kazi nimeambiwa niende nikaifanye. Ushaelewa? Kwa hiyo ile kazi ambayo nilikwambia leo ndo safari yenyewe nataka tuanze, yani twende tukaifanye. Ushaelewa? Kwa hiyo nakuhusia sana mke wangu. Kwa sababu yani wanawake sasa hivi sidhani kama kuna lotulia. Kwa mimi nimekuita hapa, zoom ni kubwa ni kukuaga. Mimi naondoka. Nakupenda sana ujue. Nafanya kila kitu kwa ajili yako. Kwa hiyo ninapoonyesha mwenzio anakupenda, naonyesha mapenzi kwake. Ushaelewa?
Ndio.
Vipi, mbona kimya?
Hamna mume wangu, si nilikuwa nakusikiliza. Ila mume wangu, na mimi nina jambo nataka nikwambie.
Yeah.
Nakuomba tu huko uendako usije ukanisaliti.
Ah, hilo sawa.
Si unajua mume wangu, wasichana sasa hivi kupenda wazee, utasikia wazee wanahudumia sijui ni nini. Wasije ukajipitisha pitisha ukaja kunisahau mkeo nyumbani hapa.
Hapana, kwa sababu wewe mwenyewe nafikiri unanijua. Ushaelewa? Mimi sio ile shobodundo sana. Mimi mtu mbadi, yani wewe, wewe ndo wewe. Siku nyingi sana tu, yani tunafanya vitu kibao wow.
Ndio maana nakuhusia mume wangu, mimi mwenzio naogopa. Mimi nakupenda sana mume wangu.
Ah, hata mimi nakupenda vile vile. Ushaelewa? Nakupenda sana. Unajua? Wewe acha tu, unanichelewesha. Sasa kwa hiyo mimi naondoka.
Haya, safari njema. Ila kula je?
Hela ya kula nimeiweka pale. Kwa hiyo wewe baadaye ukiona tu kwamba unataka uende ukachukue bidhaa, utachukua hela ndipo utaenda, sawa?
Sawa.
Sasa mimi nakupenda sana wewe.
Safari mume wangu.
Naam, naam, naam.
Masahau
Mambo kuchanganyikiwa bwana. Ah, mzee huyu.
Haya, safari njema.
Sasa, pia na kwako vile vile.
Haya, nakupenda.
Yeah.
No one than you, baby. Say no one than you, baby. Hey.
Aende sasa. Hapa yani kitanda hiki kwanza sijui nitandike vizuri. Kile kibabu kiende zake mbele huko. Oh, nakupenda nakupenda, mpende nani? Mimi napenda maokoto tu. Aende zake mbele huko. Hapa leo naenda kulichukua msamboi langu. Hapa leo tutacheza. Hiki kitanda hiki leo bado nitakoma. Ase. Hey, hey. Babu atoke, vijana waingie. Maskini ya Mungu leo yule babu. Mke wangu nakupenda. Sasa hapa subiri nikampe taarifa shoga yangu. Aniweke ulinzi maana yule babu mwenyewe haeleweki, yupo kama jini yule. Sije likaingia hapa sasa hivi. Babu linanichosha lile. Yaani limenifika hapa. Sina tu kwa kulipeleka jamani. Wapi wanakonunua mababu mimi niyapeleke? Babu ananikera yule. Sema tu kwa sababu napenda hela. Babu anahudumia hela lakini hey,